Waraka wa kwanza wa Mtume Petro sura ya 5. Ndiyo taifa la Mungu, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa mahali hapa katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Ambapo siku ya leo tunaenda kuhitimisha kitabu hiki cha waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa kwenda kuisoma sura hii ya 5. Basi watu wa Mungu, unaweza pia ukaandaa Biblia yako karibu ili tunaposoma uwe unafuatilizia kwenye Biblia yako. Inakuwa imekaa vizuri zaidi. Pia unaweza ukatufuatilia kwenye channel yetu ya YouTube pamoja na Facebook tunazojulikana kwa jina la Jerusalem Family TV Mwalimu Petro na Evodia Mazwile. Upande wa YouTube tunakukaribisha uweze kusubscribe na upande wa Facebook uweze kutufollow. Tufungue kwa sala. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Tunakushukuru Mungu, tunasema asante kwa ajili ya muda ambao unatuwezesha kuweza kusoma neno lako. Tunaomba Roho Mtakatifu usimame na sisi, tusaidie kuweza kulielewa na mafuta yako yamiminike ndani yetu ili sote tuendelee kuwa imara katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tuseme amen. Karibuni sana wapendwa, tuweze kuungana na ndugu zetu wa Word Project, tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Mlango wa 5. Nawasihi wazee walio kwenu, mimi niliye mzee, mwenzi wao, na shahidi wa mateso ya Kristo, na mshirika wa utukufu utakaofunuliwa baadaye. Lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo, wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi. Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, mtaipokea taji ya utukufu ile isiyokauka. Vivyo hivyo ninyi vijana, watiini wazee. Naam, ninyi nyote jifungeni unyenyekevu, mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Mwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi, kama simba angurumaye, huzunguka-zunguka akitafuta mtu ammeze. Nanyi mpigeni huyo, mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Na Mungu wa neema yote, aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Uweza una yeye hata milele na milele. Amina. Kwa mkono wa Silwano, ndugu mwaminifu kama nionavyo, nimewaandikia kwa maneno machache, kuonya na kushuhudia ya kuwa hii ndiyo neema ya kweli ya Mungu. Simameni imara katika hiyo. Mwenzenu mteule hapa Babeli awasalimu, na Marko mwanangu. Salimianeni kwa busu la upendo. Amani na iwe kwenu nyote mlio katika Kristo. Amina.